Kwa hiyo leo chakula cha Bwana ni kwamba kila mtu lazima aishi maisha ya makamio. Kwa sababu hata tukisema tuseme sana juu ya wanawake waishi maisha ya makamio, lakini nyuma yao wapo wengine, kuna wanaume. Kuna mwanamke mwingine unamuona ana makamio, ana nguvu ya kiungu, lakini yupo mtu ambaye yuko nyuma yake ambaye naye aliishi makamio, na huyo mwanamke tukamuona na makamio. Haleluya. Baba yetu Apostle Ndegi aliishi makamio. Alikubali kuacha vyote kwa ajili yetu. Imekuwa nyepesi sana hata kwa Apostle Lilian kuacha vyote na kufanya makamio na kumtumikia Bwana. Sasa katika simu ya neno ambalo wanawake wamekwenda nalo katika juma hili, lakini ukumbuke haya maneno yalinenwa na Ayubu. Ayubu alifika pointi akasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Lakini katika kuendelea kujifunza na Mungu, nimegundua ya kwamba unaposoma neno la Mungu usikae pale chini ambapo anatangaza ya kwamba wewe utakalolikusudia lolote au utakalolitaka lolote kutoka kwa Bwana utalipata. Lakini kuna kanuni mama ya kusababisha huyu mtu wa makamio apate vyote ambavyo Mungu amevikusudia kwao. Kwa sababu makamio, kama mama yetu ambavyo alitufundisha, alisema ni roho ya ung'ang'anizi, roho ya kupania, roho ya kuamua ya kwamba lazima nipate. Kwamba mtu mwenye roho ya makamio anakuwa na ujasiri, anakuwa na ung'ang'anizi. Na anakuwa na ung'ang'anizi kwa sababu gani? Anaamini chochote anachokitaka au chochote anachokiomba Baba anacho. Haleluya. Kwa hiyo Ayubu alipofika hii pointi akasema, lakini nimempenda Ayubu. Ukipanda juu kidogo, anaweka msingi ulio mzuri ambayo kama waamini au watu tunaomjua Kristo tukikaa hapo tuna uwezo wa kukamia chochote tukakipata. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokupata. Kwa sababu mapanio au makamio yoyote hayatoki nje ya Mungu. Kwa hiyo kama hayatoki nje ya Mungu, ni lazima nimjue sana Mungu ili niwe na amani, ndipo mema yatakaponipata. Na sifa za mtu mwenye makamio ni lazima awe mtu ambaye anamjua Kristo au ameokoka na Kristo amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo ndo inakuwa rahisi sana mtu kumwendea Mungu, kuomba chochote, kutaka chochote na Mungu akafanya, kwa sababu anakutambua kama wewe ni mtoto wake. Haleluya. Mtu wa makamio lazima awe ameokoka kama nilivyokuambia. Na chanzo cha makamio au roho ya ung'ang'anizi, roho ya kijasiri, roho ya uhodari, roho ambayo haiko tayari kupoteza kitu chochote au kunyang'anywa kitu chochote, ilianza na Mungu mwenyewe. Pale ilipotokea sintofahamu kati yetu na Mungu, Mungu akakumbuka ya kwamba hawezi kulibatilisha neno lake aliposema ya kwamba na tumfanye mtu kwa sura na mfano wangu. Haleluya. Na akaweka kule mbele vitu ambavyo mtu aliyemfanya kwa sura na mfano wake ambavyo atakavyoishi. Lakini ule ushirika ulivyopotea, ilimlazimu Mungu kuja kutafuta kitu ambacho kilikuwa kimepotea. Ndio maana akamtuma Yesu akauvaa mwili ili aniokoe mimi na wewe. Hayo ni makamio ya mtu ambaye aliumba kitu, alikitengeneza, kipo, lakini kwa sasa hana uhusiano nacho. Ikamlazimu ya kwamba amtume mwanawe wa pekee ili afe kwa ajili yetu, ili tupate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kama ni mtu wa mapanio, sifa ya kwanza lazima uwe umeokoka ili uweze kupania kitu na kukiona kwenye maisha yako. Na makamio lazima yaendane na nguvu ya shukrani. Kwa sababu mtu anayekamia au mtu aliyeking'anizi au mtu anayetaka kitu kutoka kwa Baba, nimekuambia ya kwamba chochote unachokitaka tayari kipo.
Sasa ili ukipate kuna kanuni. Haleluya. Hata mtoto wako akitaka kitu, akikuomba au akashukuru kwa vile ambavyo unafanya, si zaidi sana Mungu wetu? Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Leo nimemsihi Bwana. Kwa hiyo tulia, utanielewa. Ninaenda taratibu kama Bwana alivyonifundisha. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama mtu ambaye ameokoka lakini akashindwa hata kuithamini kazi ya msalaba, inamaanisha bado hawezi kuishi haya maisha. Maisha haya yana raha, yana ladha, yana kicheko, yana amani. Tunaposema kwamba mtu wa makamio ni jasiri, sio jasiri kwa sababu ya elimu, fedha wala chochote. Unakuwa jasiri kwa sababu ya yule Kristo anayekaa ndani yako. Haleluya, haleluya. Sasa nataka tuanze kujifunza. Tunaanza kujifunza kuanzia kwenye Luka 17. Haleluya. Tunaanza kujifunza kutokea hapo. Hapa tunaenda kuona watu ambao walikuwa na makamio. Na ndio maana nimekuambia ndani ya makamio lazima kuwepo na nguvu ya shukrani. Kwa sababu katikati ya shukrani Mungu anafanya. Na nitaenda kukuonyesha watu ambao walikuwa wamekamia mambo kutoka kwa Mungu, lakini walipoitanguliza shukrani, Mungu alifanya zaidi ya kile walichokitaka. Haleluya. Luka 17 tunaenda kwanza kujifunza hapo kuanzia mstari wa 12. Hapo hayo ni Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa na wanafunzi wake wakizungumza wakitoka kazini. Nitaanzia mstari wa 12, lakini ukitaka kupata vizuri utaanzia mstari wa kwanza. Neno la Kristo lililo hai linasema, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma. Akati Yesu anaingia katika kijiji fulani, alikutana na watu wenye ukoma. Na tunajua ya kwamba mtu mwenye ukoma anaweza kawa na hali ya kukataliwa, anaweza kawa na hali ya kutokujikubali, anajionea uchungu, haoni tena mwelekeo. Lakini hawa watu akati Yesu anaingia tayari walikuwa wameshapata taarifa za Yesu ya kwamba Yesu ni mponyaji, Yesu anaweza kutuponya, hata huu ukoma wetu unaweza kuisha. Sasa kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza katika watu hawa 10 ndani ya nguvu ya shukrani ambako nataka nielekee, lakini mwanzoni nikagundua kwamba mtu mwenye makamio hana haya, hana haya, hana haya, hana aibu. Akilitaka jambo lake lazima litokee. Haleluya. Nakumbuka mama alitoa mfano mgumu sana kuhusiana na wanawake wale makahaba wanaojiuza. Anasema wamekata mshipa wa hofu, hawana mashaka, hawaogopi, hawawazi ni mwanaume gani atakutana naye, weza ni jambazi, weza ni muuaji, weza ni vyovyote. Yeye amekamia tu ya kwamba lazima nilale na huyu mwanamke na huyu mwanaume nipate kitu fulani. Lakini nataka nikwambie leo tunaenda kuzungumza juu ya makamio ndani ya mtu wa Mungu ambaye amekubali kuchoka mahali alipo, amejua ya kwamba vyote ninavyovitaka vipo kwa baba yangu. Na Mungu anasema haiwezekani mtoto wake akamuomba mkate akampa nyoka. Nataka nikwambie mtu wa makamio ni mtu ambaye anaijua lugha ya baba. Akiomba anapewa zaidi ya vile alivyofanya. Mtu wa makamio lazima akae mahali pa shukrani. Ni kweli wamenikataa, wameniona nina ukoma, ya kwamba siwezi kusimama mbele zako, lakini Yesu, mimi nakuja mbele zako. Sasa hao watu wenye ukoma walipomuona tu, nimekwambia ni watu ambao hawana hofu, hawana aibu, imekatika. Kwa sababu walienda kinyume na utaratibu, ambapo wewe lamkini una kitu unajifinyilia. Lakini hao watu Biblia inasema walipomuona wakapaza sauti wakisema. Hiyo ni kinyume na utaratibu, kwa sababu Yesu ana mfumo wake wa kwenda, yuko na wanafunzi wake. Lakini kwa sababu hao watu wenye ukoma walikuwa wamekwisha kusikia habari za uponyaji wa Yesu, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Na Yesu, Biblia inasema alipowaona akatoa instruction. Nikwambia, unapokutana na mtumishi wa Mungu lazima uwe very wise, kwa sababu mtu wa makamio anapewa agizo, hapewi vitendea kazi.
Ukitaka kuamini ukifika mbinguni, mtafute Nuhu. Wakati anaambiwa jenga safina, hakupewa rangi wala lami wala mtaji wala pesa, lakini alipewa maagizo. Mtu mwenye makamio inamaanisha mbingu zimeishaamini ya kwamba tunapompa agizo ana uwezo wa kulifanya zaidi ya vile tulivyomwambia. Mbingu hutoa maelekezo, lakini mtu mwenye makamio akilichukua anaondoka nalo kama mbingu ambavyo zilivyopaswa afanye. Haleluya, haleluya. Neno la Kristo ni tamu sana. Mimi hapa mbele naona kabisa Bwana anavyonihudumia mtumishi wake. Alipoambia akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Mungu ni Mungu wa utaratibu, anaonyesha utaratibu. Wakajionyeshe kwa makuhani. Alikuwa na uwezo wa kutamka ukoma chomoka, lakini alijua nafasi ya makuhani. Kwa hiyo akawa anawatuma waende wakajionyeshe kwa makuhani. Lakini hao watu ni watu ambao walikuwa wamesikia kwamba Yesu anaponya. Sio kwamba walikuwa hawana taarifa za makuhani, sio kwamba makuhani walikuwa waoni, lakini Yesu alikuwa anataka kupindua na kutengeneza imani katikati yao. Na mtu wa makamio lazima awe na imani. Haleluya. Kwa hiyo akawa anatengeneza imani, akawaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Katika ule mchakato wa kwenda, Biblia iliyo hai inatuambia kwamba wakaponywa before hawajafika kwa makuhani. Kwa cha kwanza pale unaona kabisa ya kwamba watu walikamia, wakaamua kutoka kwenye hali ya ukoma, na Bwana alipoachilia uzima ndani yao. Sasa uone, wakati wanampigia kelele na kumwita, walisema tu, Bwana mkubwa, tunaomba uturehemu. Na sisi tunajua maana ya rehema ni nini, si ndio? Lakini Mungu akati wale watoto wanaomba rehema, Mungu cha kwanza aliachilia uzima. Na alipoachilia uzima, ona kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya zaidi ya kile ambacho waliomba. Haleluya. Walipokuwa wametakasika na mmoja wao aliyepona alirudi. Alirudi akipiga kelele za shangwe ya kwamba Mungu amenitendea, Mungu amefanya, Mungu ameniponya. Aliporudi Yesu ni Mungu wa faida, hana hasara kwake. Ilimlazimu kumuuliza, mbona wakati mnaniita mlikuwa 10? Je, wale 9 wako wapi? Ni kweli hawajaponywa? Nimekuponya wewe peke yako ndio unarudi kwa shukrani, au wale wengine wameingia mitini wapi? Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu, lazima uwe na moyo wa shukrani. Shukrani ni sauti ya Mungu, na shukrani ina uwezo wa kukuingiza mahali pa juu sana. Kuna vitu unaweza ukawa unavisubiri kwa miaka, unavingoja kwa miaka, lakini vimefichwa ndani ya shukrani. Kwa sababu mtu anayeshukuru ni yule mtu ambaye anaamini ya kwamba Mungu yupo, Mungu anafanya, Mungu anatenda. Haleluya. Unapokosa moyo wa shukrani, ni ngumu sana kuishi maisha ya makamio, kwa sababu maisha ya makamio yana assignment kubwa mno katika utendaji. Sasa unapokosa moyo wa mafanikio au moyo wa shukrani kwa Bwana, ya kwamba Mungu tu mimi ninakushukuru hata kwa hili umeniamini, ni wewe Bwana umefanya. Unaporudi kwa shukrani, Mungu anatenda, kwa sababu imani, shukrani iko ndani ya imani. Bible iliyo hai inatuambia ya kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiayo, si ndio? Tunaamini, hatujaiona. Tumeamini kwamba Yesu ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yetu, lakini hatujawahi kumwona, ila kwa neno lake kuna kitu kiliingia ndani yetu kikazalisha imani ya kuamini. Sasa kama nilimwamini hata kwa sala ya toba, lazima nimwamini kwa makubwa. Ukiwa mwaminifu kwa machache, Bwana atakuamini kwa makubwa. Sasa nilichokipenda hapo, aliporudi pale, Mungu anamwambia baada ya kupiga magoti na kushukuru, inuka uende zako, imani yako imekuokoa. Aliomba rehema, aliomba uponyaji, lakini aliporejea kwa shukrani, Mungu anatangaza ukombozi juu ya maisha yake. Sasa ninakwambia mtu wa Mungu ya kwamba chochote ambacho Mungu anakutendea kwenye maisha yako, jifunze kuwa mtu wa shukrani.
Na shukrani sio shukrani ya maneno. Hakuna mtu aliyefundi wa maneno zaidi ya yule aliyeumba kila kitu. Ukiwa fundi wa maneno, inamaanisha katika ulimwengu wa roho kuna ulimwengu wa nuru na wa giza. Tukisema wa nuru na wa giza, inamaanisha kuna ulimwengu ambao unaongozwa na neno la Kristo na wengine unaongozwa na maneno. Haleluya. Lakini wewe kwa neema ya Kristo lazima uwe mtu wa shukrani. Shukrani ina uwezo wa kukuingiza mahali ambapo haukuwaza kwa macho yako. Haleluya. Na moyo wa makamio unazalisha tabia ya ujasiri wa kutaka kuona kitu kinatokea. Haleluya. Hakuna maisha yoyote ya mafanikio bila makamio. Hata wafanyabiashara waulize, asipokuwa na makamio ya ile biashara yake ya kwamba hii lazima niiuze itoke, haiwezi kutoka. Kwa hiyo maisha ya rohoni ni zaidi sana. Hata kama unataka kutoka kiwango kimoja kwenda kingine, lazima uwe mtu wa makamio, mtu ambaye ni king'ang'anizi. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana niuone uzuri wa Mungu. Haleluya. Ni bora kuwa bawabu ndani ya nyumba ya Kristo. Haleluya, mtu wa Mungu. Na ndio maana pale mwanzoni nikakwambia Ayubu mbali na kupitia magumu yote mpaka anafika kwamba utataka neno lote litathibitika. Kumbuka huyu mtu alikuwa ni mchaji wa Kristo. Alipitia mateso ya kila aina, lakini ni Mungu alikuwa ameruhusu ya kwamba yeye aguswe. Lakini katikati ya mchakato wote, lakini Ayubu alibaki kuwa strong akimjua Mungu wake. Ni mangapi unapitia unapoteza focus? Umesemwa kidogo tu unaacha kusali. Ili kanisa ni la huyo aliyekusema au ni la Mungu? Huo na wenyewe unakuwa ni utoto na kukosa roho ya makamio. Kwa sababu mtu wa makamio anaendea mambo yanakotokea. Maji yanakotokea ndiko anakoyafuata. Hayapi mambo kisogo, hakimbii chochote. Haleluya, mtu wa Mungu. Hakuna mtu aliyepita kama Ayubu. Lakini Ayubu alibaki mahali ambapo anaendelea kumlingana Mungu. Hata watoto wake wote walipoondoka, hata yule mwanamke aliposimama kuzungumza kama wanawake wapumbavu ya kwamba si umkufuru tu Mungu wako na ukafe. Lakini Mungu bado, Ayubu anatuonyesha aliendelea kuwa na imani mbele za Bwana. Kwa lazima pia uwe na imani thabiti, mtu wa Mungu. Chochote unachopitia, jua ya kwamba upo mlango wa kutokea. Na ndio maana Biblia inasema ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti usiogope. Imesema unapopita, haijasema umekaa, unapita. Kwa kama ninapita, sipiti peke yangu, ninapita na mwamba wa uzima. Haleluya, haleluya. Lahana au maneno mabaya au hila au chuki ya mwanadamu haimpati mtu mwenye makamio. Kwa sababu mtu mwenye makamio ana roho wa Mungu ndani yake. Na ndio maana Biblia inasema hawezi kumlaani aliyebarikiwa. Kwa hiyo mtu mwenye makamio hata umsemee chochote lolote, hayo yanakuwa ni mafuta na ngazi yake ya kupanda kwenda mbele. Mtu wa makamio ana nguvu ya maamuzi. Yani hayumbishwi. Yani Yesu azumbukuku kuvutwa vutwa. Ana nguvu ya maamuzi kwa sababu anajua anachokitaka. Anajua analolitaka. Kwa hiyo mtu lazima uwe na nguvu ya maamuzi. Hauwezi kubuluzwa au kuambiwa chochote na wewe ukaenda. Jamani, nataka nikwambie wokovu ni wa mtu binafsi. Hata kama una rafiki unampenda sana, mlikutana nyumbani mwa Bwana, lakini swala la wokovu au ushirika wako na Mungu lazima uwe mbinafsi kweli kweli. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nataka ujue kabisa ya kwamba wewe ni mtu wa makamio. Weza ni baba au ni mama, lazima uishi maisha ya makamio, kwa sababu maisha yanatuhusu watu wote. Je, nini unachotaka Bwana afanye juu ya maisha yako? Lazima uwe mwenyewe ndani yako uwe na nia na ile nguvu ya uwezesho utakao kwa Mungu ya kwamba mimi ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Mtu mwenye makamio anapokusudia jambo lolote kulifanya, lazima aamini ya kwamba hilo jambo litatokea. Na pia hahitaji ushauri wala kuburutwa, kwa sababu ni lazima Aone kama Kristo alivyompa. Mungu anaweza akakupa maono, Mungu akakupa kitu cha kufanya, lakini unapokosa mtu sahihi wa kumuuzia kile kitu ambacho Mungu amekusemesha, unaweza ukajikuta unanyonga watoto au unalinyonga lile kitu ambacho Mungu alikupa. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Sasa basi, nataka tujifunze tena kwa ajili ya mtu mwingine ambaye alikuwa na roho ya makamio ikaweza kufanya kitu. Hapa ni mahali ambapo siwezi kukaa kimya, ni mahali ambapo Mungu alinifundisha sana. Na nimuongelee yule mwanamke ambaye Yesu alimjulisha habari zake, akatupa mtungi chini, akarudi kule kule walikokuwa wanajua taarifa zake na historia yake, akageuza mambo kwa roho ya ujasiri, na wale watu wakamfuata. Hawakumfuata kahaba tena, walimfuata mtu ambaye amekutana na Yesu, amepindua maisha yake, ameachilia ujasiri ndani yake. Sasa anarudi mahali ambapo walikuwa wanamjua, anawaambia twendeni mkamuone mwanaume ambaye ameniambia habari zangu. Lakini yule mwanamke angekuwa hajavikwa roho ya ujasiri. Nimekwambia roho ya makamio pia Bwana anaachia roho ya ujasiri ndani yake. Yaani Mungu amemjulisha, amemwambia habari zake, akaona hapana, kumbe hichi kitu sio sawa. Sasa kule kule wacha nikawalete waje wakutane na huyu Bwana Yesu. Lakini naomba tujifunze hapa ambapo Bwana amepaweka vizuri tena kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Utasoma mwenyewe Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 25. Nimekwambia mtu wa makamio ana nguvu ya shukrani. Unaweza ukawa unalikamia kitu au unataka kitu fulani, lakini unapomshukuru Mungu, Mungu anafanya. Haleluya, mtu wa Mungu. Huyu mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12, amesumbuka na matabibu wengi, amepoteza fedha nyingi. Wapo waliomkataa, wapo waliomweka mbali, wapo ambao hawakuliona tena tumaini kwake. Lakini aliposikia habari za Yesu, ndani yake alikamia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu uliopo mahali hapa, yamkini wanakuzuia kupokea muujiza wako, lakini huyu mwanamke angekuwa amezuiliwa au angefuata utaratibu ambao wanadamu wanauweka ya kwamba we kaa huku, huwezi kupita, huwezi kumfikia, kaa huku, unasema nini? Wanatengeneza majibu ambayo mtoa majibu yupo. Lakini yule mwanamke hakuangalia kile kitu. Biblia tu imenyamaza, haijulikani aligaragara chini kwa chini kama nyoka, lakini alichokijua tu na alichokuwa amekiweka ndani yake ya kwamba nikiligusa tu pindo la vazi lake nitapokea nini? Nitapokea uzima. Na Yesu ingali akijua ya kwamba nguvu imeondoka ndani yake. Kumbuka ya kwamba yule mwanamke akati ana hali ya kuogopa, Yesu akatangaza, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Kwa hiyo mtu wa makamio hazuiliwi na watu. Haleluya. Kwa sababu hata Yesu katikati ya wale wanafunzi aliokuwa nao, akati anawaambia kuna mtu amenigusa, wale wanafunzi kwa sababu hawakuwepo mahali ambapo Mungu yupo, hawakuona uweza na ukuu wa Mungu, wakaanza kusema mbona msongamano ni mkubwa kweli, unaenda kusema nani amekugusa? Lakini hawakujua kwamba anamaanisha ile nguvu ya ndani au ile pati ya uponyaji imetoka ndani yake na kwenda kumponya mtu mwingine. Haleluya, mtu wa Mungu. Na ndio maana mara nyingi nataka niwaambie kwamba haijalishi unapitia nini, lakini yupo mtu ambaye ameaminiwa na mbingu kwa ajili ya uzima wa maisha yetu. Unapojiungamanisha naye tu, Bwana anaachilia uzima ndani yako. Haijalishi wanaokuzongazonga, labda wanakuzuilia kumfikia, au ni wakina Gehazi tu, wape time. Nenda kinyume na utaratibu, pita pasipopitika. Haijalishi wanasemaje, eti mama akasema hautaenda. Hapana, kama ni mtumishi wa Bwana, yamefika majira ambayo siwezi kusema na yoyote, natakiwa niseme na nitaenda kinyume na utaratibu. Usikatishwe na maneno, usikatishwe na mfumo wa wanadamu unaowekwa. Mbingu haina mfumo. Haleluya. Mbingu inapotaka kumjilia mtu wake au kumponya mtu wake au kumwinua mtu wake, inaenda kinyume na utaratibu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hakuna anayekuzuia.
Ni wewe tu na makamio yako ndani yako. Wamesemaje? Lakini lipo neno la uhai ambalo wewe unajua kabisa, nitakapokutana naye nitaondoka na uzima wangu, nitaondoka na hatima yangu. Haleluya, haleluya. Hana alichoka. Haijalishi Penina alisema nini. Waliopo kwenye ndoa wanaelewa. Wakina Penina kuna nyakati wanajiinua, wanajiona kama wenyewe wameingia kwenye ndoa ya agano, wanajiinua. Lakini ni kelele zilikuwepo, walikuwepo, wapo. Lakini akikumzuia yule mwanamke kuendelea kwenda nyumbani mwa Bwana kuomba. Aliendelea kuomba katikati ya maneno, bado aliendelea kuomba. Katikati ya kutengwa, bado aliendelea kuomba. Katikati ya dhihaka, bado aliendelea kuomba. Kwa sababu alijua kabisa ya kwamba ninamjua Mungu wangu, ipo siku atanikumbuka. Lakini sasa nataka nikwambie, ndio naingia kwenye somo langu, ya kwamba mtu mwenye makamio lazima awe na sadaka ya shukrani. Hana aliomba, aliomba. Ana alikuwa anaomba na alikuwa akienda nyumbani mwa Bwana. Hakuna maombi bila sadaka. Hakuna ufundi wa kutoka popote bila sadaka. Sadaka ina nguvu ya kukutoa popote ulipo. Mtu wa makamio, nimekuambia, lazima awe na moyo wa shukrani. Anaamini ya kwamba kile anachokitaka au kile anachokingoja kwa muda, Bwana atampa. Wacha nikupe tu ushuhuda wangu. Miaka kadhaa iliyopita, yalifika tu majira nikatambua kwamba nahitaji kuwa mke wa mtu. Wakati niko Nairobi, nakumbuka mama alifundisha, akati anasema, akasema shukrani, unamshukuru Mungu kwa kile unachokitaka, ukiamini tayari unacho. Nilikuwa na Ade, nadhani Ade nilimprovoke. Nilichukua sadaka nilionayo, fedha yote, nikamtolea Bwana, nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mume utakayenipa. Lakini mume utakayenipa ninaamini atatoka kwako. Na akitoka kwako, kuwepo na tabia za kiungu ambazo zinaingiliana na mimi, ili tutakapoishi ndani ya nyumba tuone kabisa tupo kwenye utumishi ambao unampa Bwana utukufu. Mungu alikuwa mwaminifu sana. Nilikuwa naogopa kukutana na kibaka mwenye ushauri wa kunizuia kutoa sadaka. Nilikuwa naogopa kukutana na kibaka asiyejua nguvu ya sadaka. Sadaka ina uwezo wa kukutoa popote ulipo. Nilipoitoa ile sadaka haikuchukua time. Alikotoka sijui, ila mimi nina ujasiri mbele ya anga ya mbingu. Nikiongea kwa habari ya sadaka hatu discuss. Anamjua Mungu wake na laini yake. Kwa hiyo msichana, yamkini kuna kitu unakingoja, tolee Mungu sadaka, kwa sababu mume anatoka kwa Bwana, hatoki kwa mwanadamu. Mwambie Mungu, ninakuamini kwa ajili ya uzao wangu. Ana alifika pointi ambayo iliprovoke mbingu na kuhakikisha siku ile ile mimba ilitungwa. Ana alienda zaidi ya zile sadaka alizokuwa anampa, aliingia kwenye sadaka ya nadhiri, sadaka ya hiari, ambayo unamwambia Mungu, ukifanya hili nitafanya hivi. Ile sadaka Ana aliiweka yeye na Mungu, hakuweka mbele ya mtumishi wa Mungu. Ya kwamba Mungu, ukilikumbuka teso la mjakazi wako nitafanya 1, 2 na 3. Baada ya hapo mtumishi wa Mungu anasema na ukawe na haja yako. Sadaka ina sauti mbele za Bwana, ina harufu iliyo njema. Unaweza ukawa umekaa mahali ambapo biashara imekufa, lakini mtu aliyekaa kwenye madhabahu ya shukrani ana uwezo wa kufufua vilivyokufa na vikawa hai. Nguvu ya shukrani iliweza kumfufua Lazaro akiwa ndani amezikwa siku 3, anatoa harufu. Lakini Yesu alipofika, kabla ya kusema Lazaro toka nje, alimshukuru Mungu na akasema, ninajua ya kwamba unanisikia.
Kwa sababu Mungu anaijua lugha ya mtu aliye na shukrani, ya kwamba hapa ninajua ya kwamba ni wewe Bwana uwezaye kunipa. Na sadaka ya shukrani imefungwa kwenye mtego ambao haupangiwi kiwango, lakini ukiwa sensitive na Roho Mtakatifu unajikuta kwamba Bwana anakusemesha. Nachoka na watu ambao wanajaza bando la 50,000 wanampa Mungu 500, alafu wanatakiwa wabarikiwe na Bwana. Makamio ni mtu ambaye moyo wake umepandwa kwenye madhabahu ya Kristo. Huwezi kufanikiwa nje hapo. Watakuja watu watasema, lakini wacha niseme kinachonitoa kila siku. Nguvu ya shukrani na sadaka zimenifanya kuwa hivi nilivyo. Na hatumshukuru Mungu tu akiwa amefanya. Hatuji kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi na fedha na mali na kila kitu. Hata pale imepita zoruba, bado unarudi kwenye madhabahu unasema, Bwana ninakushukuru kwa kuwa ninaamini kabisa uliliruhusu hili. Mbingu inaelewa. Haleluya, mtu wa Mungu. Hautaki kumshukuru Mungu tu kwa sababu eti umepata kitu fulani kizuri kinachoonekana machoni pa Bwana. Hapana, umekataliwa. Shukuru Bwana. Biblia inasema njia zako zikimpendeza Mungu atakupatanisha na adui zako. Kuna watu wanaweza kainuka kwenye maisha yako kama maadui, lakini hujawahi kuwakosea kwa jambo lolote, ila Bwana amewaruhusu kwa sababu Biblia yangu inaniambia furahia sana unapopita katika majaribu, maana ni mimi Jehova Nisi ninaoimarisha imani yako. Sasa ninapozidi kujikita na kumshukuru Bwana kwa ajili ya watu wote, hata wale ambao hawanielewi, mkono wa Bwana unakuwa hodari juu yangu. Roho Mtakatifu ananiambia nitakupatanisha hata na wale waliojiita maadui, waliotamka laana juu yako watatamka baraka juu yako. Nguvu ya sadaka. Ukae kikao, huri umfuate, umuulize sadaka. Mungu anapatanisha watu kwa njia ya ajabu mno. Nimekuambia chanzo cha sadaka ni Mungu. Asingemtoa mwanawe pekee, mimi na wewe tusingekuwepo. Alijua kabisa lazima nifanye kitu ambacho hata wao wanatakiwa kufanya. Yule mwanamke mjane wa Sarepta. Sasa wewe kama unajionea huruma, utajikuta kwamba unakaa nyumbani mwa Bwana useme mahali hapa hapana upako, akati mahali hapa pana uwepo, pana upako wa Bwana, pana utajiri, pana unono, pana baraka zote. Ukijionea huruma huwezi kuishi maisha ya makamio. Kwa sababu maisha ya makamio ni kujitoa mwanga. Kujitoa mwanga. Hutaki kujionea huruma. Yule mwanamke mjane wa Sarepta, Mungu ameshamwagiza mtumishi wake, utamkuta mjane wa Sarepta atakulisha. Na nataka nikwambia kwamba Mungu hatoi bila kupewa. Mwambie mwenzio, Mungu hatoi bila kupewa. Unatoa, unapokea. Kwa sababu yeye alitoa akakupata. Kwa wewe unatoa umpate. Haleluya. Yule mjane alikuwa na sifa zote za kuonewa huruma, na alijaribu kujieleza kwa mtumishi wa Bwana ya kwamba sio unga tu niliobaki nao, nina kakozi kamoja tu, na hizi kuni naokota nikale mimi na mtoto nikafe. Roho ya mauti ilikuwa imeshamkamata mwanamke mjane. Na wanawake wajane, nashukuru Mungu waliopo mahali hapa hawana roho ya masimango, kwa sababu mwanamke mjane akiwa hana roho ya Mungu au roho ya makamio, anakaa kwenye manunguniko. Kama yule bwana angekuwepo, labda angekuwa tajiri kama mengi saizi. Kwa sababu yule mwanamke, hata ukiwa mjane, ni mjane kwa hivi, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu ni mme wako. Yule mwanamke alipoanza kujitetea, ndio ujue kwamba Yesu ni mwamba. Mahali biashara yako imekufa, yamkini una mtaji tu uliobaki, anakwambia nipe kwanza nile, alafu ndo akakupa mazidisho. Yule mwanamke kwa sababu alikuwa anaijua sauti ya mtumishi wa Mungu, anaijua sauti ya Mungu, hata alipojieleza akamwambia nipe kwanza mimi, Na alipoanza kutengeneza ndo akaanza kutamka kwamba pipa lako halitaishiwa. Kwa hiyo hakuna excuse mahali palipokufa panapohitaji uhai. Ili Roho Mtakatifu akutajirishe. Na kwa kuwa Mungu ni Mungu wa faida, lazima wewe kwanza uanze kuitoa sadaka ili Bwana aachilie ufufuo kwenye kila unaloliendea. Haleluya, haleluya. Tena itakiwa ili kanisa kila siku tu tunafundishwa habari ya kutoa, kutoa, kutoa. Tutafika mbali sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo huna cha kumzuia Mungu. Huna, hakipo. Hiyo pumzi unaoivuta ingekuwa unanunua kama luku ya umeme ambao ukiishiwa kabisa unanunua hadi ya 500 au buku, ungeweza kusurvive. Hilo tu linakutosha kumshukuru Mungu. Hilo tu linakutosha kuto kumzuia Mungu chochote. Usiwe mtu ambaye haujaujua ukuu wa Mungu au kazi ya msalaba mpaka sasa, ukawa ni mtu ambaye unampa Mungu change alafu unataka kumiliki makubwa. Kanuni ya Mungu iko pale pale. Mungu alibatilishi neno lake. Ukiwa mwaminifu wa machache, atakuamini kwa makubwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Asikudanganye mtu. Nani rafiki yako? Nani unaongea naye? Nani anakupa nguvu zako? Kuna mwingine hana makamio, amekaa mahali pa kufa. Anakuwa, unaona kabisa unauawa. Lakini nimekwambia wakati unaingia au wakati unamkiri Kristo, ulikuwa peke yako. Na siku ya unyakuo utanyakuliwa peke yako. Haleluya. Kwa lazima uwe mbinafsi eneo hili hapa. Halihitaji majadiliano. Kuna sadaka zingine Mungu anaweza kawa anakusemesha, anataka kupima tu uhusiano wako wewe na yeye. Je, lile gari au hiyo nyumba aliyokupa umeanza kuviabudu au bado unamwabudu yeye? Mungu alikuwa hamtaki Isaka mbinguni. Mungu alikuwa anataka ushirika na kujua kwamba huyu Ibrahim mzee wa imani bado ananiamini hata pale ambapo nimempa Isaka. Na nimekuambia sometimes na mara nyingi sana Mungu kwenye sadaka anazungumza. Wengi tu mnamfinyilia. Nakumbuka kuna mahali nilikuwa nafundisha kwa habari ya sadaka. Roho Mtakatifu alikuwepo mtumishi mmoja mkubwa sana wa Mungu. Akati nafundisha, Mungu alinipa assignment ya ajabu sana. Akaniambia ita watu 10 mbele. Nikatii. Nilivyowaita nikamwambia fungua wallet zenu afu mumtolee Bwana. Kuna mmoja alikuwa anafungua, lakini Mungu alikuwa anataka ifike point ambao una uwezo wa kuifungua wallet. Usihesabu 10, 20, uingize mkono utoe upeleke. Umepeleka shilingi ngapi hujui, na hutaki kujua umepeleka shilingi ngapi. Kwa sababu Mungu kwenye sadaka pia huepusha na hatari nyingi sana ambazo wewe huwezi kuzijua. Sasa yule wakati nafundisha ni mtumishi, lakini namwangalia ananitizama. Akati naendelea kusema, Roho Mtakatifu akawa anamsemesha. Akapita, akawa na change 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 change. Kauliza wallet, akasema hana, lakini wallet alikuwa nayo. Baadaye akawa anaitoa ile change. Nikamwambia hichi huwezi kumpa Mungu. Akatoa. Lakini nilivyoshuka tu akanifuata. Akamwambia mimi ni askofu wa sehemu fulani. Ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Tangia nimeanza kumtumikia Mungu na utumishi wangu na uskofu wangu wa jina, sijawahi kumtolea Mungu hata 10,000. Mimi kila nikija kanisani na change hivi kama karanga ndio ninachotoa. Akasema wewe umeletwa kwa ajili yangu peke yangu, hakuna mtu mwingine humu ndani aliyepokea neno la Kristo. Nikamshangaa Mungu sana, nikashika mikono yake nikaanza kuomba. Nikamshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu alimsemesha. Lakini nilimpenda, hakuionea haya. Nilipoendelea kusema, aliomba maiki. Akasema somo alilofundisha mtumishi wa Mungu jana ni mimi hapa. Akasema ni kweli watu wote mnanijua mimi ni askofu, lakini mimi ndio mtu ninaye change, na akitoka naenda kula kitimoto, naweza nikaspendi zaidi ya hela, lakini Mungu nampa 2000 au 1000. Mara ngapi unamchenjia Mungu hela kama unaenda kulipa mwendo kasi? Unajua sadaka, ukiujua uthamani wa Mungu, ukijua alivyokurehemu kwa uovu wako wote ulioufanya kabla hujawa na Mungu, Huwezi ukachukua kitu ukakikunja. Kwa nini unaikunja, unaitumbukiza isionekane? Kwa sababu hata we mwenyewe unaionea haya. Kwa unaona umpe Mungu kilicho kilema, ukihisi Mungu hakuoni, labda ile sadaka ni kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu anaitizama sadaka yako kabla hujaja kuitolea hapa. Kuna mahali alikuwa amekaa akaona matajiri wakitoa, lakini alimuona mwanamke aliyetoa senti akasema yule ndio ametoa zaidi au ametoa ziada. Huwezi kumkunjia Mungu. Never. Kuna watu walikuwa na HIV wamepona. Kuna watu walikuwa na kansa wamepona. Kuna watu maini yalivimba yamepona. Ambapo ungeenda India, hela ambayo ungespendi kulipa, ungekopa ili umtolee Bwana, lakini haujawahi kuingia gharama kusema niko tayari kumpa Bwana zaidi ya vile anavyotaka. Sadaka ina lugha, ina sauti ya kusema. Kabla hujaingia nyumbani mwa Bwana, anza kwenda kiwango na kiwango juu ya kumtolea Bwana. Hauwezi kukaa mahali pa 10,000 alafu ukahitaji kuwa milionea. Never. Unapokaa kila siku kwenye 10,000 inamaanisha kipato chako unakilimiti kwenye 100,000. Lakini unataka kuwa na mamilionea alafu huwezi kuiprovoke mbingu inayokupa. Come on my dears. Mungu anataka kuliponya kanisa lake Living Water. Hapa tunafundishwa neno lililo kweli, neno lililo hai. Sadaka inazungumza. Watoto wanakusumbua, kwa nguvu ya sadaka inaweza kupindua kila kitu. Ayubu anasema kwenye Ayubu 1:5, Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa idadi ya watoto waliokuwa nao. Yamkini wamemkosea Mungu kwenye mioyo yao. Mtu wa makamio analinda uzao wake. Mtu wa makamio anataka kuona hatima njema juu ya watoto wake, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba baraka haichangamani na huzuni, na watoto ni watoto wa Mungu. Hakuna fundi wa malezi. Fundi wa malezi ni Roho Mtakatifu. Kwa kuwa nikitambua kama fundi wa malezi ni Roho Mtakatifu, mwanamke wa makamio, eti binti ana aya kamona anaisha. Hapana, hapana. Ninachokijua ni kitu kimoja, kama Bwana aliruhusu mbegu ikaingia ndani yangu, amenipa kilicho chema. Nakwambia mtu ana kamio, majirani wote wanacheka, eti mtoto kazaa. Hiyo ni taarifa yao, taarifa yao, taarifa yao. Lakini mwanamke wa makamio, katikati ya huo uovu unaonekana machoni pa watu wote, ninayo nguvu ya sadaka inaweza kupindua watoto wangu wakawa vile ambavyo Bwana anavyotaka. Inaweza kung'oa kila tabia zisizofaa ndani ya watoto wangu. Sitalia juu ya uzao wangu, sitalia juu ya watoto walioruhusiwa kupita ndani ya mikono yangu. Makamio ni kuwa na imani. Imani sio tindikiwa, haina discussion, haihitaji chochote. Unakamia, unakamia. Okoa uzao wako mwanamke. Acha kwenda kwa shosti kuelezea utupu wa mtoto wako. Wewe kama mwanamke uliyeingia reba peke yako, ulisindikizwa na rafiki. Kama leba uliingia na rafiki yako, endelea kumpa habari za uzao wako. Lakini kama niliingia na Bwana, Bwana anayo hatima ya watoto wangu. Bwana anayo hatima ya ndoa yangu. Ndoa ni taasisi ya Mungu. Ndoa lazima itolewe sadaka. Hamwezi mkakaa Januari miaka 6 amani imetanda bila nguvu ya sadaka. Kuna muda mtu akipanda huyu anashuka. Watu tumekuwa wachoyo. Zaka yenyewe tumekuwa vibaka, wezi. Tunamkopa Mungu. Yaani tunamkopa kwa ujasiri. Takupa mwezi ujao. Hasa sisi ambao mnalipwa lipwa sijui na vinini vinini, yani unamkopa, tunamkopa. Jesus my Lord. Anasema toa zaka kamili ili kiwepo chakula nyumbani mwangu, alafu nitakufungulia madirisha ya mbinguni kwa zaka kamili.
Una nini cha kuwafundisha watoto wako juu ya fungu la kumi? Mwanamke mwenye makamio lazima awe na sadaka au na bahasha ya fungu la kumi kwa ajili ya uzao wake. Huwezi kuchomoka nje ya sadaka. Hata ukikwambia kwamba yule anasema, lakini nataka nikwambie, Mungu akisema amesema tu. Nataka nikupe ya kwamba ile sio kitu inatengenezwa. Nimekuambia yule mwanamke aliyetokwa na damu, alipogusa tu pindo mambo yalibadilika. Nilikwambia sisi ndio wale ambao tulisaidiwa na Mungu katika usichana wetu. Yamkini tungekuwa tuna HIV, yamkini tungekuwa tumekufa, yamkini tungekuwa walevi, yamkini tungekuwa na watoto, yamkini tungekuwa hatufai. Lakini tumekutana na mwanamke anayejua kukufundisha kuulinda usichana wako. Mambo yalibadilika. Mambo yalibadilika. Maana kwambiaga ninaweka mtungi chini, unawajulisha watu wote, njoo ukutane na mwanamke aliyebeba uzima. Hiyo ni nguvu. Familia haieleweki, mambo yameenda kinyume kwenye familia yako. Mungu anakusemesha kama lango la familia. Toa sadaka. Usisubiri uitwe sadaka ya shukrani. Sadaka nimekuambia za kuprovoke mbingu hazina taarifa. Ni kila siku mbingu lazima uishukuru. Lazima uishukuru. Haupangi nini ufanye, unatoa kwa ajili ya Bwana. Nikamshukuru Bwana. Ndio maana nakwambia sadaka haijadiliwi. Usiseme una cha kumpa Mungu. Hapa ninapoongea kuna watu Mungu anawasemesha. Tungekuwa tunajadiliana au kuminyana hata alichokifanya Jumapili iliyopita, kwa sababu kile kitu mimi nakijua tulinunua nchi gani. Ningerudi ningeanza kufoka, lakini nilipofika nikamwambia mzee, nigee huo upako. Ndugu yangu nakuona unaenda. Lakini ile sadaka tulipoitoa, kumbuka bado hapo ndio ilikuwa inakuja tohara. Na mtu huyu ndio mshikaji wangu kweli kweli yani. Yaani mimi nikiwa naongea naye mpaka watu wasemaje mnaongeaje, naambia wewe tulia. Hii ndio lugha yetu. Hii ndio lugha yetu. Mungu anakupa rafiki. Lakini lazima mtu wa makamio. Tukikuita mkesha uje umelala huko peke yako, umelala ngeke. Alafu unataka upewe mwanaume muombaji. Unamtolea wapi? Tengeneza makamio ukiwa msichana. Una excuse gani kwa mfano? Kama ndoa ni taasisi ya Mungu, haitakiwi kuzuia ibada. Mwanaume anayekuja kwenye maisha yako lazima awe mwanaume mwenye ibada, mwenye makamio. Unashindwa hata kumwambia mume wako au boyfriend wako unapiga magoti omba. Anaomba nini? Hana neno hata moja la kinabii. Sasa kumbuka mimi zamani kwa nasoma nyaraka. Sasa hizi mimi niko huku. Kumbukumbu nini? Mzee yule pale. Huna cha kumzuia Mungu. Mwanaume yoyote unataka kuoa, mwingine hajui maana kuoa ni nini, hajui mume ni nini, hajamtolea sadaka huyo mwanamke, anataka amuoe, amuingize, aishi naye, ajui amelelewaje, ana maroho gani, ana ukoo gani. Hey! Haleluya, mtu wa Mungu. Ninapoenda kumalizia, naamini Bwana amekusemesha. Na amekusemesha kweli kweli. Huna cha kumnyima Mungu. Nguvu ya shukrani inaweza kutegua kila aina mitego. Leo Epi ameshuhudia kitu kikubwa sana. Huwezi ukapewa kitu fulani afu ukae umemute tu. Lakini nguvu ya shukrani, mwambie, mnamsikiliza, nilikuwa natoa shukrani bila hesabu, akimwamini Mungu kwa ajili ya utukufu ule ule. Na Bwana amefanya. Nataka nikwambie, shukrani au sadaka ina harufu mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo kama unatoa 500 au buku, piga mara 365. We mpaka tunapaa kwenda mbinguni umetoa 100,000. Lakini jitizame pamba uliovaa. Jitizame nguo unazotaka kuvaa. Nyumbani mwa Bwana hatuishi kwa mashindano. Mtu wa makamio aishi kwa mashindano. Mtu wa makamio anaweza karudia vazi. Kwani nguo mnaikumbuka? Si ya moyo wa mwanamke unaweza kusema amenunua mpya. Mungu kuna namna anazitunza. Mtu wa makamio ana vipaumbele vyake. Hela kidogo Kariakoo umeipurula yote, Mungu umesahau kumpa. Nini nionekane nimependeza?
Ukionekana umependeza nje inanisaidia nini, wakati ndani hauna impact? Na angalia wazee wanavyomtolea Mungu bila hesabu. Angalia uzee wao unavyolindwa. No sukari, no pressure. Sometimes you feel kwamba yeye angekuwa ndo mzazi wako, lakini inabidi usimame kama lango la familia kuokoa mpaka wazazi wako na wadogo zako, kwa sababu umekuja kujua nguvu ya sadaka ni nini. Lakini kuna watu tunajifunza walivyowekeza mbele za Bwana wameishiwa. Amewahi kuishiwa huyu baba? Amewahi kukuomba hela koti, anazidi kunawili. Wewe kijana hauna hata mbele, yani hatima kubwa, hutaki kumpa Mungu. Tumalizie hapa. Tumalizie hapa. Haleluya, mtu wa Mungu. Shukrani ni tendo la imani linalozalishwa na Roho Mtakatifu, na shukrani ni tabia ya Mungu. Haleluya. Yesu aliishi maisha ya shukrani. Kwa hiyo mwanadamu au mtu aliyeokoka lazima aishi maisha ya shukrani. Unataka kuifufusha biashara yako, kazi yako, ndoa yako, watoto wako, toa sadaka ya shukrani. Daudi anasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Naamini Bwana amesema na maisha yako. Haleluya, haleluya. Nataka ukirudi nyumbani soma mwenyewe kitabu cha Mwanzo sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Haleluya. Lakini mimi hapo utaenda kuikuta habari ya Nuhu. Nilikuwa nataka tu nikuonyeshe ya kwamba moyo wa Nuhu ulivyokuwa na shukrani mbele za Bwana, na Mungu alipoipokea au kuisikia sauti au harufu ya sadaka ambayo Nuhu alikuwa ameitoa kwa Mungu, kuna vitu Mungu alisema mahali hapo. Mstari wetu wa 20, baada ya Nuhu kuvushwa kwenye lile gharika, haijalishi gharika lako ni nini, lakini nataka nikwambie kwamba mtu yoyote anapopita kwenye magumu au kwenye ukame wa aina yoyote, kitu kinachoweza kukuchomoa hapo sio maombi tu, ni sadaka. Haleluya. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketeza juu ya madhabahu. Alipoitoa hiyo sadaka iliyo safi mbele za Bwana, sadaka ambayo haikuwa chenji wala ziada, akikumbuka kwamba Mungu amemponya na kumwokoa katika hilo gharika. Unamsikia Mungu pale anasema hivi, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Kwa hiyo sadaka ina harufu mbele za Bwana. Sio kila sadaka unaoitoa ni manukato mbele za Bwana, lakini kiu ya Mungu ni kuona watu wake aliowaumba kwa sura na mfano wake, ambao wanaishi kwa neema yake, wakimtolea sadaka iliyo njema inayoachilia harufu ya manukato mbele za Bwana. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema, nimekwambia unapotoa sadaka lazima mbingu izungumze. Bwana akasema moyoni, umeelewa? Sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wao, moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Kwa Mungu baada ya kuipokea ile sadaka ilipotolewa, alipoisikia ile harufu katika kiti cha enzi, Mungu anatoa kiapo. Sasa kama ni biashara imepigwa, nataka nikwambie kwamba yule Mungu ambaye alirejesha vyote ambavyo vilipigwa kipindi cha Ayubu, ana uwezo wa kurejesha kwako. Kama ni hitaji wa mtoto, yule Mungu ambaye alimtendea Hana atatenda kwako. Kama ni Mungu yule ambaye aliyesikia harufu ya manukato alipopanga lile gharika, Watu wakapotea, watu wakafa kwa sababu ya uovu wa mioyo yao. Akaapa ya kwamba sitaangamiza tena. Ndivyo ambavyo Bwana hataangamiza ndoa yako. Ndivyo ambavyo Bwana hataangamiza biashara yako. Ndivyo ambavyo Bwana hataangamiza uchumi wako. Ndivyo ambavyo Bwana hataangamiza chochote ambacho utatoa kwa ajili ya yeye. Haleluya, mtu wa Mungu. Hakuna ufufuo, hakuna nguvu yoyote inaweza kukutoa mahali ulipo bila nguvu ya sadaka. Wanakuja wengi watakwambia sawa, mimi sikatai wala sipingi neno la Kristo, lakini ninachokijua kila ninaposoma Bible, nikisoma maisha ya Yesu, nikisoma maisha ya watu wote walioshinda, walikuwa ni watu wa sadaka. Kuna watu walikuwa wakivushwa, wakimaliza wanajenga madhabahu. Ukiona mahali alijenga madhabahu, alitoa sadaka. Lakini mimi na wewe sio kwamba hatuna kitu cha kumpa Mungu ili Bwana atuingize hapo. Nimekwambia mtu wa Makamio ili avuke, anavuka kwa sadaka, sio kwa maneno. Maneno yanapokuja hauyajibu tu kwa neno, kwa sababu kila neno lina ufunuo na kila neno linapotoka linaambatana na sadaka. Huyo mtu anakuwa na ushindi mkubwa mno, anakuwa ni jasiri kweli kweli, kwa sababu sadaka inazungumza zaidi ya moyo wako. Haleluya. Hauwezi kutoka. Umemlingana Mungu kwa muda. Unaweza ukasimama kwa miguu yako kabisa, ukimshangilia Bwana kwa vile alivyo mwema. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Ziwepo kelele za shangwe mbele za Bwana, ya kwamba Mungu amekuwa mwema, amekuwa hai. Haleluya.